Waziri Mvurya, ndugu yangu, kuja usalamia watu nyumbani. Karibu waziri. Wapi makofi ya Waziri Salim Mvurya?
Lunga Lunga hoye, na Kwale hoye, na Ruto hoye, na Kindiki hoye. Kindiki tolwa sitolwa, Ruto tolwa sitolwa, na Mama Achani tolwa sitolwa, na Chiforomodo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mheshimiwa Rais pamoja na Naibu Rais, vile ulivyotushauri nitakuwa mfupi. Na mimi kwa sababu nitakuwa mfupi, yangu tu ni kushuhudia. Kwanza nataka kumpongeza rais wetu kwa sababu rais wetu alichaguliwa wakati mgumu katika Jamhuri ya Kenya. Lakini kuanzia wakati alichaguliwa mpaka sasa, Kenya inazidi kwenda mbele kwa mambo ya uchumi. Hapa Pwani ambayo zamani hata ikatokea watu wengine wakasema Pwani si Kenya, ni kwa sababu maendeleo yaliadimika. Lakini hivi sasa kila mahali, kwa mji, kwa kijiji, kwa kila sehemu kuna mradi ambayo Mheshimiwa William Ruto anahakikisha unafika. Yangu tu ya mwisho, nataka kuwauliza watu wa Kwale na watu wa Kenya. Tunaelewa hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina. Tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali, tushike William Ruto na tuzidi kwenda mbele. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na hapa katika kaunti hii Mama Fatuma Achani, gavana wetu, ameonyesha mfano mzuri. Wale ambao walikuwa na dukuduku sasa wamebaki kukodoa, hawajui wafanye nini. Mama aendelee asiendelee? Na unajua rais hapo katikati hakuwa na mtu ya kumsaidia. Sasa amepata kijana ngangari ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Aendelee asiendelee? Ye Deputy President mzimona. Hebu moloheni. Ni yuyu mvulana mvulana, lakini wakwenda kazi mbizo ambasimilani. Ruto aendelee asiendelee? Na Mheshimiwa Rais, wewe usiwe na wasiwasi. Hawa watu wengine ambao hawajafanya maendeleo kwa maisha yao, wengine wamekuwa naibu rais miaka mingi, wamekuwa serikalini miaka mingi, sisi tunaelewa na tutakushika mkono upeleke Kenya mbele. Na jambo ya mwisho, rais ameunganisha kila mtu, yule wa chama ile, yule wa chama ile, kila mtu ameingia serikali. Saa hii hakuna Azimio wala Kenya Kwanza, sote tuko ndani ya serikali. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nawaomba tuunge mkono Mheshimiwa Ruto wakati anaunganisha Kenya. Asanteni na Mungu awabariki. Asante.
Kwa sababu tuko shule, tuko na waziri wa elimu awasalamie dakika moja. Waziri Julius Ogamba, Minister for Education.